Kihistoria ambao ni ujenzi wa mradi wa kawi ya mvuke wa Menengai 3. Lakini kwa hivi sasa na nakupeleke moja kwa moja kaunti ya Mombasa ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei atazamiwa kufungua rasmi kongamano la kwanza barani Afrika kuhusu utendakazi wa maafisa wa serikali. Kongamano hilo linalenga kuboresha utendakazi na kuwapa motisha wafanyikazi wa umma pamoja na kuweka mikakati mipya ya ushirikiano barani Afrika. Francis Mtalaki anajiunga nasi mbashara kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Rashid. Ni kwamba ndio siku ya mwisho ya kongamano hili, kongamano ambalo lilianza siku ya Jumanne kisiwani Mombasa na kufunguliwa rasmi na Waziri Justin Muturi ambaye anahusika na masuala ya utumishi wa umma au wafanyikazi wa umma, ili kuja kuweza kufungua kongamano hili ambalo linaleta pia baadhi ya wadau katika sekta hii barani Afrika. Ndio kongamano la kwanza kuwahi kufanyika barani Afrika na linafanyika katika kaunti hii ya Mombasa. Mojawapo ni kuweza kutafuta mbinu na mikakati za kuweza kuboresha utendakazi ya wafanyakazi wa umma. Pili, kuna masuala ya kuweza kuwatia motisha wafanyakazi wa umma ili waweze kuchangamkia kazi zaidi na pia matunda ya maendeleo yaweze kufanikiwa jinsi serikali inavyopania hasa katika masuala ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hapa kuna baadhi ya viongozi ambao wako hapa, labda tueleze majina alafu tuambie labda umuhimu wa kongamano hili.
Nashukuru sana kwa jina, naitwa Professor Nura Mohamed, Director General Kenya School of Government. Na tuko hapa, this is the first African School of Government conference that we have organized, and the agenda is to bring all schools of government in Africa together to realize what we refer to as a transformed leadership in Africa and as well as also the capable institution. And we've brought together about 11 countries na tuko hapa karibu country 11 na kutoka to realize this agenda. So we have brought quite a number and we will continue discussing until the end of today and tomorrow.
Kuna mambo pia ya kuweza kuwapa wafanyikazi wa umma ama katika sekta ambayo unayotoka ama taasisi unayoongoza kuwapa motisha. Ni vipi mnaweza kushughulikia swala hili?
Ya kwanza the first agenda which was very critical ambayo tulidiscuss ilikuwa agenda ya culture change in the public service, how then the public servants can be their capacities built to realize and contribute to the realization of the Africa Agenda 2063. And then by extension, kama country kama Kenya tuko na Vision 2030 ambaye the public servants are the ones who will drive that agenda, especially the Kenya Kwanza agenda, which is the bottom-up economic transformation agenda. Hizo ndo tulidiscuss, tukasema what is required is for us as schools of government to build their capacity so that then they can be able, they have capacity and competency to deliver what is required for Africa.
Kuna pia masuala ya utumizi wa teknolojia ili kuweza kurahisisha kufanya kazi. Labda ni vipi taasisi yako mnaweza kutoa mifano mnawekeza kuhakikisha kwamba mmetumia teknolojia ili kurahisisha utendakazi wa kazi mnazozifanya kama wafanyikazi wa umma?
Asante sana. One of the government agenda, the Kenya Kwanza agenda, the manifesto is the digital transformation and super highway. Kama Kenya School of Government, we have established a center of excellence, tunaita Center of Excellence for Digital Transformation in the region, whose agenda is really to drive the cyber security in the public service as well as also the digital transformation, which will then build the capacity of all public servants. Actually, our target is to train all 800,000 public servants in Kenya and also beyond in terms of supporting the agenda for the digital transformation. Ya pili, we have also set up an agenda for the youth and youth empowerment. We've set up a youth empowerment center where one of the critical agenda is for us then to build the digital hubs and the digital capacity building for all youth in Kenya so that then they can be able to utilize that very critical competency for then them to support themselves in terms of employment and e-commerce and e-digitalization and so on and so forth.
Asante. Tupe pia naye mwenyekiti wa tume ya kuajiri wa wafanyikazi wa umma, labda tueleze, kuna ile wengine wanasema kwamba ukiweza kuangazia swala la umri kwa wafanyikazi wa umma na ule experience ambao wako nayo, wale wachanga wataweza kunufaika namna gani?
Asante sana kwa majina, mi naitwa Anthony Muchiri na kama mmevyosikia, nasimamia tume inayoajiri wafanyikazi wa umma na pia inasimamia wafanyikazi wa umma. Kwa swali lako, wale wafanyikazi wa umma Wamesonga na miaka na wamepata hizo manufaa na ujuzi wako muhimu sana, na ile miaka wanafikia wanapatia wale wachanga, wale wametoka chuo zetu, wale wanaingia tunawaajiri huko kwa umma, tunawapatia hiyo manufaa ya ile tumepata hiyo miaka yote saa zile tumesimamia wafanyikazi wa umma.
Kuna swala ambalo pia linahusisha wafanyikazi wa umma ambao labda ni wale ambao hawahusiki kuwa kwenye serikali. Ni wangapi mmeweza kuwa flag off kufikia sasa ambao hawapasi kuwa katika kitengo cha serikali? Maanake ni taasisi yako hii.
Iko wale kama juzi tulipata wako na zile cheti hazitakikani, wameenda wamezipata kiubandia. Hao tumeshaweza kuwatoa kwa kazi ile wanayofanya ya umma, na tumewachia zile tume zingine zile zinasimamia hii kama polisi na CID kuendeleza na hiyo kazi, lakini wale wamebaki tunashirikiana na chuo kama hizi zinaosimamia ufunzi wa wafanyikazi wa umma kuendeleza, na vile tunaona kama conference kama hii ile inaendeleza maneno kama haya kushirikiana ni muhimu kabisa, kwa sababu tunaongeza ujuzi ya wale wamebaki na wale wanataka kufanya kazi ya umma.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni mwenyekiti wa tume ya wafanyikazi nchini akiweza kuzungumza nasi na kuweza kutufafanua mengi kuhusiana na kongamano hili, kongamano ambalo linakamilika hii leo na kesho, na baadhi ya masuala ambayo yatakwenda kuzungumzwa hapa basi yatakwenda kufanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba utendakazi wa maafisa au wafanyakazi wa umma umeweza kuboreka na pia kuweza kuhakikisha kwamba motisha wa wafanyakazi umeweza kupigwa jeki. Kutoka kaunti ya Mombasa na kuregesha kwa Rashid Abdalla kwa taarifa zaidi.
Na shukran sana Francis Mtalaki kwa kutufahamisha hayo ambayo amekuwa akiendelea na yanakamilika katika siku ya leo na kwa hivi sasa.